Ni kwamba kuumia kwa Pacome kumewafanya Yanga sasa waanze kuangalia ni nani ambaye anaweza kuziba pengo la Pacome kabla Pacome haja recover, labda hajawa vizuri na kurudi uwanjani, lakini lazima wapate mchezaji ambaye ana uwezo wa kuisaidia Yanga. Kwa hiyo Yanga moja kwa moja jicho lao limeenda South Africa katika klabu ya Richards Bay ambayo huyu ndiye mchezaji ambako anacheza. Najua unatamani kujua ni mchezaji gani ambaye anatokea kwenye hii klabu, lakini mimi naitwa Clinton Swebe ndiye ambaye nakusanulia haya yote kuhusiana na usajili ambao klabu ya Yanga hapa karibuni wataenda kufanya, lakini anaitwa Thulani Gumede, Thulani Gumede. Watu wengi nimeona mmeanza kutazama namna gani ambavyo anahusishwa na vyombo vikubwa mbalimbali hapa nchini, lakini South Africa wamekuwa wakitaja kwamba tayari huyu anaenda kuungana na kocha wa timu hiyo Manqoba ambaye tayari ni kocha wa klabu ya Yanga. Unaanza kujiuliza ni kipi ambacho Yanga wanakitamani, wanatamani kuihamishia South Africa hapa Tanzania? Hapana, Yanga wanachokitaka ni kwenda kushindana kwenye mashindano makubwa kabisa ya hapa Afrika, lakini kwa sababu msimu ujao ligi kuu Tanzania bara itachachama kweli kweli, basi huyu ndiye mchezaji ambaye Yanga wamemtazamia kwamba aweze kuja kuisaidia. Thulani Gumede ukitazama ni kwamba ana umri wa miaka 25 hadi sasa, bado ni kijana, lakini kitu bora kingine ambacho yuko nacho ni kwamba tayari anatokea huko huko South Africa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kocha mpya wa Yanga anamfahamu kiundani huyu mchezaji, lakini pia huyu ni kiungo mshambuliaji. Kiungo mshambuliaji ni kiungo ambaye ana uwezo wa kucheza zaidi ya nafasi moja. Yanga wanachokitazamia ni namna gani ambavyo unaweza ukawa na kiungo ambaye ana uwezo wa kukupa faida zaidi ya moja akiwapo uwanjani. Faida zaidi ya moja ni kwamba Yanga wanatamani kiungo ambaye ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto, ana uwezo wa kucheza winga ya kulia kama namba 7, lakini pia awe ana uwezo wa kucheza kama namba 8 ama awe ana uwezo wa kucheza kama namba 10, mtengenezaji nafasi au ana uwezo wa kuchezesha nafasi. Lakini mojawapo ya sehemu nzuri sana ambazo amekuwa akizifanyia ubora mkubwa sana basi ni zile sehemu za pembeni. Watu wanasema sehemu ambazo watu wanakimbizana, watu wanafanyiwa vibaya na kulazwa na kugaragazwa chini, basi ni maeneo ya pembeni. Mpira wa sasa imeonyesha kwamba kwa asilimia kubwa sehemu ambayo imekuwa ni rahisi kupita ni maeneo ya pembeni. Ukishakuwa na winga ambaye ana uwezo wa kupita pembeni, inamaanisha unakuwa na urahisi wa wewe kuanza kutengeneza nafasi kupitia maeneo ya pembeni, tofauti na eneo la kati wachezaji wanakuwa wamejazana sana, lakini eneo la pembeni limeonekana kwamba ndio njia rahisi zaidi ya timu kutengeneza nafasi, ya timu kufunga kupitia maeneo ya pembeni. Ndicho ambacho kitu ni bora zaidi. Kwenye soka la kulipwa, Richards Bay ndo klabu yake ya kwanza. Inamaanisha msimu huu ameonyesha uwezo mkubwa sana licha ya watu wengi kutokuona assist zake nyingi, lakini tunaangalia ni namna gani ambavyo ana uwezo wa kufanya uwanjani, namna gani ambavyo ana uwezo wa kuifanya timu ionyeshe space ndani ya uwanja, timu itengeneze nafasi, lakini namna ambavyo ana uwezo wa kushirikiana na wenzake ndani ya uwanja ndicho ambacho kimefanya jopo la viongozi wa Yanga, jopo la watu ambao wanafanya usajili waende wakamtazame huyu mchezaji na kuwa kwenye mazungumzo naye. Muda wowote tunaweza tukashuhudia chochote, kwa sababu mchezaji mzuri siku zote anawaniwa na kila klabu, lakini Yanga wao kama wao wanasema huyu ni mchezaji ambaye wanamhitaji kwenye huu usajili. Hawahitaji utani kuhusiana na mashindano ambayo yanakuja, wanahitaji kuonyesha uwezo na kusajili wachezaji ambao wataenda kuwasaidia kimataifa. Basi Thulani Gumede ni mmoja ya mchezaji ambaye ndiye Yanga wanamtazamia kwamba huyu itakuwa inawezekana ndiyo suluhisho la winga wa asili wa pembeni. Tumeshuhudia mawinga wengi sana wanapenda kuwa kama viungo wa kuingia ndani. Sasa hapa kwa Thulani inatokana na kocha anamwambia afanye nini uwanjani. Ni mchezaji ambaye unaweza ukamwambia acheze zaidi kwenye winga. Je, faida yake ikoje? Kwa asilimia kubwa ni mchezaji ambaye amekuwa akiwatoroka sana mabeki wa pembeni.
Kumtoroka beki wa pembeni inamaanisha ni kukimbia nyuma ya mgongo wake, inamaanisha kabla beki wa pembeni hajageuka na beki wa katikati ajenda kufanya recovering kwenye ile space, basi yeye anakuwa tayari ashafika na mpira, anatengeneza nafasi. Amekuwa akitengeneza nafasi nyingi sana, japokuwa nafasi hazijatumika, lakini ni kati ya mchezaji ambaye ametengeneza nafasi nyingi. Iwezekana mshambuliaji wake ama mchezaji mwenzie ambaye alikuwa anapata hiyo pasi angekuwa na uwezo wa kufunga, basi iwezekana angekuwa ni mchezaji mmoja wapo ambaye ameassist pasi nyingi sana. Kwa hiyo moja kwa moja ukitazama aina yake ya uchezaji unakuja kugundua ni kwamba uwezo wake mzuri zaidi ni namna gani ambavyo ana uwezo wa kumiliki mpira mguuni, ana uwezo wa kufanya dribbling kwa kiasi kikubwa umbali mrefu. Kuna wachezaji wengi wanapenda mita 5 kufanya mita 1, lakini huyu ni mchezaji ambaye hata mita 5 ukimpa mpira ana uwezo wa kufanya dribbling akasogea wachezaji wawili watatu akamsogea, unamuona ana uwezo wa kupenya kati ya wachezaji. Lakini pia kitu bora zaidi ni namna ambavyo yupo vizuri sana kwenye zile 1-2. Wachezaji wengi tunatamani mchezaji ambaye anaweza akaachia akaomba mpira kwenye space, inamaanisha akaomba mpira kwenye eneo huru, sehemu ambayo anaweza asibuguziwe kwa uharaka. Inamaanisha kabla wale wachezaji hawajageuka, anaupata ule mpira, anatoa tena pasi kwa mchezaji mwingine, anasogea, anasogea, ana uwezo wa kuassist. Ukisema Yanga wanaweza kawa wamepata suluhisho mojawapo la Pacome, basi kuna namna watakuwa wamepata. Kwa sababu gani? Ni kati ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi. Pacome ni mmoja wa wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi kwa klabu ya Yanga. Hapa hatuzungumzii ule ubora wa Pacome ambao Pacome tunasema ni bondanza, mchezaji ambaye uwezo mkubwa wa kufanya dribbling. Pacome ana uwanja wake, lakini je, una uwezo wa kupata mchezaji aina ya Pacome angalau ambaye ana uwezo wa kuifaidisha timu? Ndicho Yanga ambacho wameenda kukiangalia, na ndio maana wakaona kutokana na mashindano ambayo yanakuja, ni mchezaji yupi ambaye anaweza akawafaa au anaweza kidogo akafikia kile kiwango cha Pacome na akaonyesha ubora mzuri, basi ndio huyu. Ni progressor ndani ya uwanja, ni creator ndani ya uwanja, ni dribbler ndani ya uwanja, uwezo mkubwa sana. Ukimpa mpira ni mwendelezaji, mkokotaji, atawafanya wenzake wasogee juu, atazidi, atapiga cross. Ni mchezaji ambaye tumeshuhudia ana uwezo sana wa kupiga vipas. Lakini kingine ambacho ni bora, ukizungumzia creator, ni mtengenezaji nafasi. Unahitaji mchezaji ambaye ana uwezo pia wa kukaa eneo la kati, inamaanisha kama kiungo akatengeneza nafasi. Unaweza pia ukamtumia. Sasa itatokana na aina ya mfumo wa mwalimu ambaye mwalimu anahitaji ni aina gani ya mfumo amtumie huyu mchezaji. Je, amtumie kama winga? Au kama ni winga inamaanisha kuna kitu kizuri ambacho kinaweza kikatumika, lakini pia aweze kumtumia kama kiungo wa katikati, na ndio ambacho wanakipenda Yanga, kwa sababu tumeshuhudia Max Nzengeli, Duke Abuya, Mudathir Yahya. Unaona kuna nyakati ni box to box midfielder, kuna nyakati Max Nzengeli anatumika kama kiungo namba 8, kuna nyakati anatumika chini kabisa kubadilishana na Duke Abuya, kuna nyakati anatumika kama winga. Sasa je, unahitaji wachezaji wa namna hiyo? Sasa hapa ndipo ambapo unapata faida kwamba mchezaji fulani wa eneo fulani akipata shida, huyu anaweza akatumika kwenye nafasi nyingine. Unakuja kugundua ni kwamba Suran ana uwezo wa kutumika zaidi ya nafasi moja ndani ya uwanja. Hii ni faida kubwa kwa mwalimu. Inamaanisha mwalimu, unapowaza kwamba mchezaji fulani yuko hivi ama eneo fulani liko bora sana, eneo fulani limezidiwa, je, huyu mchezaji nikimuongeza, si anaweza kaongeza kitu, lakini akaongezea akaenda akacheza nafasi tofauti na ile ambayo watu wengi wanamtarajia. Basi kwa Thuran ni jawabu kubwa kabisa, ana uwezo wa kucheza zaidi ya nafasi moja ndani ya uwanja, ni mzuri. Ukisikia kwamba mabeki wanaweza kupata tabu, basi huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwagaragaza mabeki akawaraza chini, akafanya vile vitu ambavyo watu wengi wanasema mpira ni burudani. Kama ni mpira ni burudani, basi ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya zaidi ya kitu kimoja. Kitu kizuri ambacho tunakitegemea kwa mchezaji huyu basi ni kitu kimoja tu, ifanye timu itengeneze nafasi ndani ya uwanja. Ni namna gani ambavyo anaweza akaifanya timu itengeneze nafasi? Ni yeye kujumuika na wachezaji wenzake ndani ya uwanja, kufanya movement za maana. Lazima akifanya movement wachezaji watamfuata, tayari kuna space itaonekana, au yeye kupata mpira kuwapasia wenzake Na kutengeneza nafasi. Lakini pia tunashuhudia timu nyingi kwa sasa kila mchezaji anajumuika ndani ya uwanja kurudi kukaba, kurudi kuifanya timu. Lakini mojawapo ya kitu ambacho ni muhimu kwake ni mchezaji ambaye anaweza akatumika kwenye shambulizi la kushtukiza. Unahitaji mchezaji mwenye spidi, unahitaji mchezaji ambaye anaweza akakimbia. Umri wake mdogo kabisa, miaka 25, inamaanisha kwa klabu ya Yanga anaenda kuwafaa. Kinachobaki ni mwalimu namna gani ambavyo anaweza akamtumia kwenye mfumo wake.